Kale. Sema na Bwana maishani mwako, mwanamke mwanaume. Tarehe 11 ya leo ikawa tarehe ya ushindi kwako. Hebu mwambie Bwana aonekane sasa. Haleluya. Safari yako inamhitaji Yesu. Safari yako mama inamhitaji Yesu, ili roho za ajali ziondoke, roho za kifo ziondoke. Hebu mwabudu Mungu pamoja na mimi tunapokwenda kumwita Jehova, ili Mungu atuitikie, akaitetee safari yako, akatetee hatua zako, akatetee watoto wako, akatetee kazi yako, akatetee uchumi wako. Omba sasa pamoja mimi, endelea kuabudu Mungu. Yes, mwambie Bwana ashuke kwa ajili ya afya yako. Kama kuna roho ya magonjwa inakuandama, Bwana kaikate. Kama kuna roho ya mauti inakuandama, Bwana kaikate. Kama kuna mishale ya mafarakano kwenye ndoa yako, Bwana kaikate. Yes, safari ni vita. Mwambie Bwana kutembelea mwanamke, mwanaume. Ni wakati wa kumwita Bwana. Imeandikwa, kabla ya mambo yote inahitaji dua na sala pamoja na maombezi yafanyike watu wote. Yes,
Tembelee leo Yesu, utuguse kwa wema,
yes,
Roho wako Baba, tuguse leo,
haleluya. Mwambie Bwana ashuke sasa.
shuka Baba,
Yes,
tutembelee.
mwambie Bwana kutembelea asubuhi ya leo, ni Jumatatu ya leo, katika safari yako, katika njia yako, katika basi lako, Bwana kutembea. Yes, yes, haleluya. Basi sasa nikuombe hapo ulipo, kama una chati simu yako sasa weka mfukoni, tukaombe. Kama unapiga stori na rafiki yako, hebu basi akuachie dakika mbili za kuomba. Haya ni maombi kwa ajili ya safari yako mwanamke, mwanaume. Ni maombi kwa ajili ya ulinzi ya afya na uhai wako. Ni maombi kwa ajili ya msaada wa Mungu maishani mwako. Basi kama unaongea na rafiki yako, hebu kumbuka umekaa naye nyumbani muda gani? Mwezi mzima, miezi miwili, wiki nzima, imetosha. Basi dakika mbili tulia, ili tuombe kwa ajili ya safari yako. Na ninakuomba hapo ulipo sasa, Biblia imeandikwa Methali 18:20-22 ya kwamba uzima na mauti vimo ndani ya uwezo wa ulimi wako. Ukitumia ulimi wako ukamwita Kristo, ukaomba uzima, ukaomba baraka, Bwana ataonekana. Inamisha kichwa chako hapo ulipo sasa, dakika mbili, alafu mshukuru Mungu. Haijalishi wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo, wewe ni mtu ambaye unasema eti una dini, basi inamisha kichwa chako umwabudu Mungu sasa, uombe kwa ajili ya safari yako. Yuko Mungu mmoja aliyeumba mbingu na nchi, Mungu wa pili simjui. Sasa inamisha kichwa chako, omba sasa kwa ajili ya safari yako. Omba sasa mwanamke, mwanaume, omba sasa. Unayepiga stori, acha stori, omba sasa. Dada zangu, ombeni kwanza, stori baadaye. Itakuwa ni jambo jema mkiomba. Wapendwa, mngeomba kwanza ingekuwa ni baraka kwenu. Vicheko hivyo havina maana. Safari si ya kwako. Ombea safari yako kwanza, omba kwanza. Hebu ombea safari yako sasa. Dakika mbili, fungua kinywa chako umwambie Mungu aonekane asubuhi ya leo. Hebu jifunze tu, jifanye mjinga tu, hata kama unapuuzia, jifanye mjinga, ombea safari yako. Omba sasa mpendwa, omba mwanamke, omba mwanaume. Hebu tumia ulimi wako kumwambia Mungu leo aonekane, aonekane, ailinde safari yako, familia yako, watoto wako. Umwambie Bwana leo akusafirie na ufike salama. Endelea kuomba sasa, endelea kuomba. Hebu omba mpendwa, fungua kinywa chako muombe. Mama na mtoto, omba kwanza, omba kwa safari yako, mengine achana nayo. Omba kwanza dakika mbili, utaendelea mambo mengine.
Nawashangaa sana. Hebu ombea safari yako. Uzima na mauti uko ndani ya ulimi wako. Unapomwambia Bwana, unapomwita Bwana, Bwana anaitika. Omba mpendwa, omba mwanamke, omba mwanaume, kataa roho za uchawi katika safari yako. Roho za mauti ziondoke mbele yako, roho za ajali. Omba mwanamke, mwanaume, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ubarikiwe uliyeomba. Mimi naenda kuomba kwa ajili yako. Kumbuka maombi yangu. Mimi namwombea yule aliyefungua kinywa chake. Wewe ambaye ulikuwa na chati, simu yako itakuombea, itakusaidia kuomba. Uliokuwa unapiga stori na jamaa yako, jamaa watakuombea, sio mimi. Biblia inasema kwamba niite nitakuitikia. Ninakwambia mwite Mungu hautaki, unapiga stori. Unapiga dakika mbili sio nyingi. Ubarikiwe. Naomba kwa ajili yake yule aliyefungua kinywa chake. Siwezi kupiga goti kwa mtu ambaye ni mwenye kiburi. Ninamwombea yule ambaye yeye aliyefungua kwanza kinywa chake kwa ajili ya kumwita Mungu, kwa ajili ya safari yake. Haleluya. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pokea sifa Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Baba uliyetengeneza na ukaunda mambo yote kwa uwezo wako. Wewe ndiye Mungu wa Ibrahimu, ndiye Mungu wa Isaka, ndiye Mungu wa Yakobo. Asubuhi ya leo ya tarehe 11 ya mwezi wa 3 na mwaka huu 2019 ninaileta kwako siku ya leo Baba, tumeikubali kuipokea, lakini Baba, katika siku hii ya leo uliyotupatia, watoto wako wengine wako safarini leo, wanakwenda mikoa mbalimbali. Wengine Baba wanasafiri wanakwenda ng'ambo ya nchi. Wako Bwana majeshi wanaenda kwa ajili wakiwa na sababu tofauti. Wako wenye sababu wanasafiri kwa ajili ya kazi, wengine kwa ajili ya biashara, wengine wanauguliwa na ndugu zao, wengine wamefiwa, wengine wameachika kwa ndoa zao, wengine Baba ndoa zao zimekosa amani, hazina utulivu, na ndio maana leo wanakwenda kutafuta amani kwa ndugu zao, wanasafiri ili kwenda kupumzika. Wengine Baba wamefukuzwa kazi, na ndio maana leo wanasafiri kwenda makwao. Baba, tazama nilipopiga mbiu ya maombi, wako watoto wako Jehova wanaolitii neno lako, hawa ndio nawaleta mbele zako, wao na watoto wao na familia zao na ndoa zao na kazi zao na biashara zao, ninawaleta Mungu mbele zako. Ninakuomba Yesu ukawakumbatie juu ya kifua chako, ukaonekane Baba kwa ajili ya mwanzo wa safari zao hata mwisho. Wanapofika safari zao usiwache, wala mkono wako wenye nguvu usiondoke mbele yao, bali Baba ukawahifadhi, ukawakumbatie, ukawatetee, ukawapiganie, ukawaokoe na kila roho za mauti, roho za magonjwa, roho za hatari, ukafanyike baraka na Baba mshindi, Baba mwema kwa ajili ya maisha yao. Kila mipango ya kuzimu inasambaratisha, wakuu wa anga, wakuu wa giza, vinyamkela, vimbwengo, ninawabomoa kwa jina la Yesu, na kila makaburi yaliyochimbwa kwenye ulimwengu wa roho ili kuleta ajali, kuleta mauti, kuleta kafara, Yesu ninakata, ninayafikia hayo makaburi kaskazini, magharibi, kusini, mashariki, pamoja Baba na vikao vyao ninavisambaratisha. Ukawatazame watoto hawa, ukaziangalie ndoa zao, angalia Baba kila vyanzo vya safari zao, wanaosafiri kwa ajili ya amani, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya masomo, uwasimamie, ukafungua milango, uwafanikishe wanaosafiri kwa ajili ya wagonjwa wao, ukanyoshe mkono, ukawaponye wagonjwa wao, wanaosafiri kwa ajili ya misiba, maana amefiwa. Yesu, ukafanyike faraja ndani yao, usimame Baba, ukatende Baba, ukaponye Baba, uokoe Baba, ukatakaze Bwana.
Baba, ninasema asante Mungu mwenye rehema, asante Mungu mwenye uwezo. Ninakuomba Bwana watazame, naomba Baba wapiganie, ukawatetee, ukawainue, ukawaokoe, ukawaponye. Wewe ni mfalme wa amani, wewe ni mwenye rehema, umenipa mamlaka, umenipa nguvu ya kufunga kila jambo duniani na mbinguni ikafungwa. Ninafunga njia za mauti na ule upepo wa ajali unaovuma kaskazini magharibi, mashariki, ule upepo ninauziba kwa jina la Yesu. Ninaachilia upepo wa kisulisuli, ninaachilia upepo wa kisulisuli ukavume kwa ajili ya wanao, ukiwapa raha, ukapa baraka, ukiachilia neema ikatembee ndani yao. Baba, washike mkono asubuhi ya leo, usiwapungukie, usiwaache. Baba, pia ukashughulike na watu wenye viburi, wenye dharau, wasiopenda maombi. Tukipiga mbio ya kuomba, ndio wanaanza kutukana kutia jina la Jehova. Wanaona ya kwamba Baba hawana haja maombi, wala Bwana hawana haja na wewe. Baba, naomba warehemu, warehemu Bwana majeshi, wakauone mkono wako, wakalitukuze jina lako, wakaijue thamani yako Jehova, waliabudu, wakutafute, wakupokee, wakuamini Kristo, kwa maana wewe ni mwanzo na mwisho, ni Alfa na Omega. Pokea sifa Yesu, pokea sifa Mfalme, kwa maana unastahili. Ni kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Abiria, abiria, Bwana asifiwe. Abiria, Bwana Yesu asifiwe. Sauti hazipendezi, tuongeze sauti zetu kwa ajili ya Mungu wetu. Tunamsifu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Abiria, Bwana Yesu asifiwe. Pole sana mpaka mlazimishwe, lakini ukiwa ndani ya basi ikiumba kidogo tu, Mungu wangu we, lakini hapa kumsifu naona ni msalaba. Pole sana. Hebu nibague wewe, kama ni Mkristo punga mkono namna hii. Wewe kama ni Mkristo punga mkono namna hii. Wakristo wote, Bwana Yesu asifiwe. Shangilia kwa makofi, ijapokuwa sauti ni hafifu sana. Ndugu zangu Waislamu, asalamu alaykum. Ndugu zangu Waislamu, takbir! Mungu awabariki. Basi sina mengi ya kusema zaidi ya yote, Mungu awabariki. Neema ya Bwana iwe pamoja nanyi kuanzia